Serikali imeombwa kuwapimia wananchi maeneo yao ya viwanja ili wananchi waweze kupata fursa ya kutumia hati ya viwanja vyao kupata mikopo na kujishughulisha na kilimo, huku akisisitiza ujengwaji wa miundombinu ya maji kwa kuwa iliyokuwepo haitoshelezi. Hayo yamesemwa mbele ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, George Simbachawene, wakati alipotembelea halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo amehimiza mageuzi katika sekta ya kilimo.
Kilimo ni kilimo shambani, sio kilimo barabarani, sio kilimo kwenye makaratasi. Serikali imeamua kuleta mbolea ya ruzuku, pembejeo za ruzuku. Maana yake nini? Serikali italipa baadhi ya gharama ili mwananchi ipate hiyo mbolea au pembejeo kwa bei nafuu. Lakini je, utayari wa maafisa kilimo wetu wa huku vijijini wanajua hata hiyo mifumo? Nimeambiwa wanajengewa uwezo, wakija huku wanawashirikisha wakulima. Na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kuwakomboa wakulima. Lakini je, sisi madiwani tuko tayari kuwasimamia wananchi?
Watu wa kanda hii kama unavyoona kijiji sasa cha Kinusi ni kijiji mji. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, itakupendeza kama utaongea na kaka yangu pale na mdogo wangu pale Bwana Mamengo pamoja na mshirikiano na Mheshimiwa Waziri. Wananchi wa eneo hili wanaishi maisha ya kitaratibu huu unaokuja wa sasa hivi. Waje wapimiwe maeneo yao na viwanja vyao, ili kama mtu atakuwa na shida ya kukopa wakopesheke. Kwa hiyo watu wakipimiwa hapa kwa wanalipa kodi, tunakuwa tumeingia kwenye uchumi wa kisasa. Mimi sasa kwenda kukopa hela kwa Bwana Mgonera hapa siendi. Kama na nyumba yangu naenda kukopa kwa nani? Benki.